Walikuwa watu wanagombana, wanakogombana basi wasema tukapatanishwe Maka. Na Waislamu laitani ingekuwa duniani tunafanya hivyo, tukigombana tunakwenda kupatana Maka, tungemaliza matatizo sana, lakini hatutekelezi. Nimeshuhudia mimi mgogoro wa Afghanistan ukipatanishwa Saudi Arabia, na ulipatanishwa Maka, halafu wakaja Madina kuja kusali pale na kutembea, halafu wakaondoka. Na mimi nimesali msikiti wa Jamia wa Madina, msikiti wa Mtume SAW salam, na wale wanaogombana wamekuja pale, washatoka kupatanishwa Maka huko, lakini waliporudi hawakuchukua hata mwaka mmoja, wakapigana tena. Ili ni kera sana. Afghanistan ilikuwa inaongozwa na chama cha kikomunisti kinachoongozwa na mtu mmoja anaitwa Najibullah, aliyekuwa anaungwa mkono na Warusi. Akaleta kero sana, watu wakaamua kumpinga, nchi ikawa na vurugu, yakatokea makundi makubwa matatu yanampinga Najibullah. Kundi la kwanza ni kundi la wasomi wa chuo kikuu likiongozwa na Profesa Burhanuddin Rabbani, alikuwa mkuu wa chuo cha Kiislamu, akawa anaongoza mapambano dhidi ya utawala wa Najibullah, akawa na kundi lake anaitwa Burhanuddin Rabbani. Halafu na chama cha wafanyakazi kilichokuwa kinaongozwa na mhandisi mkuu wa ardhi na majenzi Gulbuddin Hekmatyar, nacho kikawa kinampinga Najibullah. Halafu jeshi la ulinzi la nchi lilikuwa na upande wa jeshi la anga likiongozwa na jemedari wa jeshi Ahmad Shah Masud, naye akampinga Najibullah. Yakatokea makundi matatu yanapambana, wakamng'oa Najibullah, wakaipata nchi. Wameipata nchi, wanagombana sasa nani awe rais, wanagombana nani awe waziri wa ulinzi, nani awe waziri mkuu. Vurugu kweli kweli. Wakaletwa pale Madina kupatanishwa. Kwanza wakaanza Maka wakapatanishwa, alafu wakaja Madina kutembea, wamesali safu ya mbele, tumepewa nafasi sote kwenda kuwapa mkono. Nimepata bahati ya kuwapa mkono wote, Burhanuddin Rabbani, Gulbuddin Hekmatyar na Shah Ahmad Masud. Burhanuddin Rabbani anazungumza Kiarabu na kile Kipashian cha Afghanistan. Gulbuddin Hekmatyar anazungumza Kipashian cha Afghanistan na anazungumza Kiurdu cha Pakistan kwa sababu amekaa sana Pakistan. Shah Ahmad Masud anazungumza Kiirani tu na kile Kipashian na Kiingereza cha mbali hivi anakisukuma sukuma. Kwa hiyo Gulbuddin nani Burhanuddin nimesema naye kwa Kiarabu akafurahi sana. Nikamwambia mimi natoka Tanzania na nini, Arif Tanzania, Arif Tanzania. Nikazungumza na Gulbuddin Hekmatyar kwa lugha ya Kiurdu. Aap kya haal hai hazrat? Akaambia tum Urdu jante? Akaambia ha, main Urdu janta hu thoda hai. Kwa sababu yule ni mtu wa Pakistan. Tukasalimiana. Shah Ahmad Masudi nikamsukumia Kiingereza, tukaenda hivyo hivyo tukafahamiana. Wameondoka pale wanakumbatiana, wako pamoja na nini. Allahu akbar. Wameshuka kule, haukufika hata mwaka. Wameandaliwa serikali vizuri, Burhanuddin Rabbani awe rais, Gulbuddin Hekmatyar awe waziri mkuu, Shah Ahmad Masudi awe waziri wa ulinzi na naibu waziri mkuu. Wagawane madaraka vizuri. Hawakuchukua mwaka, wakaanza tena kugombana wenyewe kwa wenyewe. Mpaka akaingia mtu anaitwa Taliban na kiongozi wao anaitwa Mulla Muhammad Omar Chongo. We, hao jamaa nuksi kiyama kuliko salafia, chinja chinja tu. Mpaka leo timu lao lile na nchi lao halijakaa vizuri. Duniani kokote ukionyesha pasipoti umeingia Afghanistan utapekuliwa mara 20. Kwa sababu kule silaha nje nje, mabomu nje nje, kila kitu vurugu tu. Tumevamiana. Namshukuru Mungu kanijalia sijakanyaga ardhi ile, wala sina nia ya kuikanyaga.